Tunazaliwa mara moja, tunakufa mara moja. Ni kweli, lakini kwa nini tunakuwa bize sana kila ikifika siku ya kuzaliwa, lakini hatujali kwamba kila siku tunaipita siku ya kufariki na hatumshukuru Mungu wa kutupitisha salama siku hiyo? Da, tusamee Mungu. Najua na wewe ni mmoja kati ya wengi wanaojiuliza eti kwa nini Zero huwa hasherekei siku yake ya kuzaliwa. Simple, kwa sababu sioni kitu cha kunifanya nisherekee. Kwa nini nisherekee kukaribia siku ya kufariki wakati hakuna kitu kikubwa nilichokifanya ambacho kitanifanya nikumbuke hata baada ya kufariki? Una miaka 30, hauna nyumba, hauna gari, hauna kazi, haujaolewa, hauna kazi, hauna mchumba, halafu leo unasherekea eti
Happy birthday to me. Leo nasherehekea kupoteza miaka 25 bila maana yote kwenye hii dunia.
Upuzi! Hivi unajua kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ndio kengele ya Mwenyezi Mungu kukukumbusha kuwa
We binadamu, umebakiza muda mchache, hebu timiza nilichokuagiza huko duniani.
ikifika siku ya kuzaliwa unapaswa ujiulize malengo uliyoyapanga ni mangapi yametimia na mangapi hayajatimia, na je, nifanye nini ili yaweze kutimia? Weka malengo na mikakati madhubuti, usifurahie tu kukikaribia kifo wakati hata mahusiano yako na Mungu wako wala sio mazuri. Hizi ndio sababu kwa nini huwa sisherekei siku ya kuzaliwa. Ikiwa hata nusu ya malengo uliyoyapanga kwa mwaka huo bado hayajatimia, siwezi kuzima mishumaa kadhaa na kuikata keki kubwa wakati mishumaa itakayozunguka kaburi langu inakaribia kuwashwa na hakuna kitu kikubwa nilichokifanya mpaka sasa ndani ya hii dunia. By the way, happy birthday to me. Naitwa Engineer Zero, Mr. Akili Kubwa. Peace.